بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah biamrin للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى baada ya kumalizia katika kikao kilichopita kusoma utangulizi, moja kwa moja tuingia katika risala na kusoma maelezo. Qala rahimahullah ta'ala: idha amara Allahu al-'abda biamrin wajaba alayhi fihi 7 maratib. Allah subhanahu wa ta'ala anapomwamrisha mja amri yoyote yatakayomwajibikia mja ni maratib saba, mambo ambayo yaja katika daraja saba. الأولى العلم به، الثانية محبته، الثالثة العزم على الفعل، الرابعة العمل، الخامسة كونه يقع على المشروع خالصا صوابا، السادسة التحذير من فعل ما يحبطه، السابعة الثبات عليه. Na haya yote tutasoma katika sharh. قال الشيخ رسلان حفظه الله: هذا ينبغي أن تجعله دائما نصب عينيك. Haya mambo saba aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah yatakikana daima uyaweke mbele ya macho yako, wa biizai aini basiratika wa an tataammala fihi maliyan, kwa uyaweke katika jicho lako, katika ilmu yako, kuyataamali sana mambo haya kwa makini. Wa an tuhaqiqahu fi kulli amrin amaraka Allahu rabbul alamin bihi, na mambo haya saba katika jambo lolote au mambo yote aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib uyahakiki katika amri kama ile. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha ibada ya swala, lazima hii ibada ya swala uyahakiki haya mambo saba ili ibada yako iwe sawa. Maana likikosekana hapa katika haya yaliyotajwa hapa, ibada yako haiwi sawa. Idha amara Allahu al-'abda biamrin wajaba alayhi fihi 7 maratib. Allah akimwamrisha mja wake jambo, lazima Martaba hizi saba zipitie katika jambo kama lile ambalo Allah amemwamrisha. Hivi vitu visaba lazima vipitie, kuanzia daraja ya kwanza iende kwenye ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Alula alilmu bihi, athaniyatu mahabbatuhu. Tuchukulie ibada ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake, wa aqimus salata, tudumu na tusimamishe sala. Hii ni amri. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni wajibu juu yetu sisi tulioamrishwa ibada hii, alilmu bihi, ni kuijua ile ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Kwa mwanzo ni kuisoma ile ibada. Athaniyatu mahabbatuhu, jambo la pili bado hujaitekeleza, uipende ile amri ambayo Allah amekuamrisha, bimaana uipende ibada. Mahabbatu amri Allah tabaraka wa taala alladhi umira al-abdu bihi, kuipenda amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mja ameamrishwa kuifanya. Hii ni jambo la ngapi? La pili. La kwanza al-ilmu bihi, la pili mahabbatuhu, kulipenda lile jambo. Athalithatu min almaratibi alazmu ala alfi'li, الرابعة العمل. الثالثة من المراتب jambo la tatu alazmu ala alfi'li, ambayo hii huitwa nini? An-niyya, kuazimia kulifanya lile jambo, na ndio nia sasa hii. Arabi'atu, la nne, al'amalu, kuifanya sasa ile ibada. Kwa hivyo umeijua, umeipenda, ukaazimia kuifanya, bimaana ukawa na nia ndani ya moyo wako ya kuifanya ibada kama ile, kisha ukaifanya amali kama ile. Alkhamisatu kaunuhu yaqa'u 'ala almashru'i khalisan sawaba. Na hapa ndio tuzungumzia masharti mawili ya kukubaliwa ibada, al-ikhlas wal-mutabaa. Kwa hivyo kuwa ile swala wewe waitekeleza, kwa mfano swala yako ni lazima ndani yake kuwe na nini? Ikhlas. Kisha jambo la pili, swala yako lazima ndani yake kuwa na nini? Na mutabaa. Bimaana ile swala yako uiswali kama alivyoifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu mutabaa utapatikana ikiwa kule mwanzo kabisa kulitangulia nini? Alilmu bihi, kuijua ile ibada inavyofanywa. As-sadisatu at-tahdhiru min fi'li ma yuhbituhu, yani baada wuqu'i al-amal, baada ya kuifanya ile amal utahadhari kutokamana na jambo lolote ambalo litaharibu amali yako. As-sabi'atu athabatu alayhi, kudumu kuwa imara katika amri aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mambo saba yako wazi kabisa, na ukichunguza katika kila ibada utakuta haya mambo saba lazima uyaweke katika ibada yako. وهذه المراتب السبع التي ذكرها الشيخ رحمه الله رتبها ترتيبا حسنا متصاعدا موافقا لمطلوب الشرع. Ukitizama hizi maratib au haya maratib saba aliyotaja Sheikh rahimahullah, ameyapanga kwa uzuri sana, ameyapanga kuanzia chini kwenda juu, yaafikiana na kile kinachotakikana kwetu sisi kutoka katika sheria ya Allah. Falamalu wama qablahu min alilmi bihi walmahabbati lahu walazmi alayhi, kullu hadha yuaddi ba'dahu ila ba'd. Ukitizama vizuri katika amali na kile kilichokuwa kabla yake, alilmu bihi, kuijua ile amal mwanzo, walmahabbati lahu, kuipenda, walazmi alayhi, kuna azma na nia ya kuifanya ile amali.
Yote haya yajengana baadhi yake kwa mengine, bimaana hili lafuata lingine. ويترتب بعضه على بعض، فإذا وقع العمل وجب أن يتوفر فيه شرطا قبوله وهما الإخلاص والمتابعة. Kwa hivyo ukiangalia hizi maratib utakuta kuwa zenyewe zapangana, hii yafuata nyingine. Kwa hivyo ikiwa itatokea ile amali ishafikia sasa amali yafanywa, ni wajib kupatikane masharti mawili ya kukubaliwa amal, nao ni ikhlas na mutabaa. Kuwa na ikhlas, kumtakasia amali Allah, na mutabaa katika amal unaoifanya lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale mafunzo aliyotufunza katika ibada kama hiyo. Haithu la yuqbalu amalun illa bihima, amali yoyote haiwezi kukubaliwa isipokuwa kwa masharti haya mawili. وهو ما عبر عنه الشيخ رحمه الله، وهو ما كان دائرا وما زال في لسان السلف، كونه يقع على المشروع خالصا صوابا. Ile amri iliyoamrishwa iwe itatekelezwa kwa ikhlas, tena iwe sawaban ala sunna. Kwa hiyo kwa hapa tuweza kusema sisi baada ya kueleza maelezo yako, al-khalis ni kuwa an yakuna lillah, iwe ile amal ni kwa ajili ya Allah. Wasawabu an yakuna ala wifqi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sawab ni kuwa iwe ile amal yafikiana na kuambatana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فهذا الترتيب الذي رتبه الشيخ رحمه الله ترتيب حسن جدا متصاعد موافق لمطلوب الشرع. Na hii ni maneno yamejirejelea, tushatanguliza huko nyuma. Tuweza kusema wazi wazi baada ya kuyaelewa haya, na haya yana dalili. Dalili ya ikhlas, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Kwa hawakuamrishwa muabudu Allah peke yake, bali wakaamrishwa kumwabudu Allah kwa nini? Kwa ikhlas. Illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amali zao wanazomfanyia. Na mutabaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Na katika riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hadithi iko wazi kwa yeyote mwenye kufanya amal ambayo haiko katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amal kama ile atarejeshewa mwenyewe, na Allah hana haja nayo, kwa sababu kufanya amal kinyume na mafunzo ya Mtume sallama hata yaondoa hikma ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam. Bimaana kulikuwa hakuna haja ya kutumilizwa Mtume sallam wakati wewe kumbe una uwezo wa kufanya ibada kwa njia yako ambayo hakuja nao Mtume Muhammad sallam. Muona hatari yake. Hatari ya bid'a ni kuwa unapofanya amali ya uzushi ni kama wataka kusema kuwa Mtume sallam ilikuwa hakuna haja ya kutumilizwa kuja kutufundisha sisi namna gani kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam ili kuja kutufundisha sisi, kwa sababu sisi hatujui tutamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yule ambaye Allah amemtumiliza akamteremshia maneno yake na maamrisho yake na makatazo yake, tukajua ni kipi kinachomridhisha Mola wetu tukakifanya, na kipi kitakachomkasirisha Mola wetu tukajiepusha nacho, na kile kinachomridhisha Mola wetu ili tukifanye tutakifanya vipi. Mtume Muhammad sallam ametumilizwa ili atufunze sisi namna ya kujikaribisha kwa Allah Azza wa Jalla. Sasa hapa waweza kusema wazi, kwa mfano hao wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallam, hii ndiyo bid'a ambayo huitolea mifano sana, sababu ndio bid'a sugu iliyoenea. Wala usiwe na shaka kuwa ile ibada wanaoifanya wallahi wabillahi watallahi haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haikubaliwi. Hatuna shaka na hilo. Kwa nini? Kwa sababu imekosa msingi mkubwa katika misingi ya kukubaliwa amal, nayo nini?
Almutabaa. Hata akawa na ikhlas, hulipwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali ya bid'a, hulipwi kwa uzushi katika dini ya Allah, bali wapata dhambi. So Mtume Muhammad sallama ashakwambia fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Maneno Mtume sallam na maneno yake, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Haya maneno ya kweli kabisa, kwa sisi hatuna shaka nayo. Kwa yoyote mwenye kufanya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haikubaliwi ibada yake. Mtu aweza kushtuka, la, huyu bwana yosema hivi, una uhakika gani wewe? Ngoja nikupe mfano. Wewe unayekanusha haya maneno yangu, sikiliza. Kwa mfano mtu akasema salatu dhuhri badala ya rakaa 4 mimi nataka mfanye sita. Sita. Kwa nini bwana wafanye sita? Sema kwa sababu sinaongeza sujudu na rukuu. Hivi Allah ataniadhibu mimi kwa kufanya ibada? Na sujudu na rukuu Allah ataniadhibu mimi? Zafaa ziwe 10 hizi. Lakini sisi tumefanya uvivu tufanya 4. Hebu we mtu wa maulidi, sisemi nyinyi watu wa sunna nyinyi. We mtu wa maulidi, jitu la bid'a, hebu msaidie huyu bwana swala yake yakubaliwa? Amjibu. Mwambie hizo rakaa zake 6 aliongeza 2 kwa kusudia, je, za kubaliwa? Hasema ndio. Ukisema la, tutakuuliza wewe wajuaje wewe? Allah aweza kumlipa kwa nia yake nzuri. Ni wangapi wanaotaka kheri hawaipati kwa kutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, hawezi kuipata ile kheri mpaka apitie kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usije ukatuambia lakini ni kheri, tutakwambia maneno Ibn Mas'ud, kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, ni wangapi wanaoitaka kheri hawataipata hiyo kheri. Alafu usione watu wa batil hawaoni ile batili yao ni kheri. Hata Firaun yule mal'un Firaun awaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Idha nataqa al-ghurabu bilhaqqi, siku moja kunguru akisema mimi natamka haki, kisha waambia watu natamka haki, basi kuwa na akili. Fa aina alhaqu fi wajhi alghurabi, hiyo haki iko wapi katika uso wa kunguru? Yani ni mpotofu Firaun, eti asema yeye pia iwaongoza watu. Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la, aliyemkanusha Musa alayhi salatu wassalam, pia yeye asema yuko katika uongofu. Kwa hivyo hakuna mtu isipokuwa yuwajiona ile njia anayoifuata ni ya haki, lakini je, kila anayedai haki yuko katika haki? Swali muhimu sana kujiuliza. Usilale ukaota ukafikiria unachokiota ndo kitakuwa dini. La, dini ni lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Na hatuelewi maana ya kufuata isipokuwa uwe nyuma yule unayemfuata awe wapi? Mbele. Ya walladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ohani mambo muhimu kueleweka, na ndio maana hutamuona mzushi hata mmoja maisha yako wewe. Na hii ni challenge mimi nakwambia wewe ichukue. Hutomuona mzushi yoyote anayemzungumza al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab kisha akatoa maneno kwenye vitabu vyake akasema nsema hivi. Hakuna, wala utaona hivi. Ushamuona khurafi siku moja nketi na usulu thalatha akasema haya aliyokuwa hapa ndani ni batil? Atokee huyo tumuone. Usulu thalatha tu kitabu kidogo kile, aseme Muhammad Abdul Wahhab ni mpotofu. Kwa nini? Angalia katika usulu thalatha anasema hivi, mambo matatu muhimu sisi kuyajua ni mja kujua kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo hii ni batil, aje aseme hivi. Kumjua Mtume sallama ni batil, kumjua Allah ni batil, kuijua dini ya Uislamu kwa dalili ni batil, haifai. Aje aseme hapa mtu. Na hilo hutaliona. Na kama mtu ashaliona niambie, mimi hapa nimemwona khurafi mmoja afanya rad usul thalatha hapa sasa hivi, ama nimemwona khurafi mmoja afanya rad kitabu tauhid. Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu ni haki.
Ina dalili ya qala Allahu qala Rasul, vipi utaweza kurudisha? Na haya yatokea mara nyingi, watu kuzungumza bila ya ilmu maskini na awamu wakabeba. Wakisikia mtu aitwa Wahabi kwisha, hata azungumze nini yule itakuwa nini? Ni batil. Kwa nini? Si Wahabi yule. Wahabi nani? Anayekuambia wewe kuwa amali haikubaliwi isipokuwa kwa sharti al-ikhlas na mutaba, amekosea wapi? Utafukuzwa usiyasikize haya maneno, kwa sababu wataka kukutia katika tundu la bid'a. Siku ukija ukijua kuwa haya masharti mawili lazima na umetajiwa dalili, basi zitaanguka anguka bid'a zote. Wallahi, mtu akifahamu haya masharti kwisha, hawezi kutumbukia katika shimo la bid'a. Al-ikhlas wal-mutabaa. Kwa hiyo akija mtu yote akamwambia hii bado ukifanya utapata faida, utapata thawabu, atamuuliza wallah, yako masharti mawili, ikhlas ipo, alhamdulillah. Je, alifanya hivi Mtume sallama au la? Jibu sasa. Alifanya, lete. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qala al-amalu wama qabla al-amal min al-ilm bihi wal-mahabbati lahu wal-azmi alayhi, kullu hadha yuaddi ba'dahu ila ba'd ويترتب بعضه على بعض، فإذا وقع العمل وجب أن يتوفر فيه شرط قبوله عند الله تعالى، وهما الإخلاص والمتابعة، حيث لا يقبل عمل إلا بهما. Hapa ni kama yueleza kwa kifupi. Ukiangalia vizuri amal, utakuta haya mambo yaliyotajwa nyuma yake, alilmu bihi, almahabbatu, alazmu ala fi'lihi, kisha alamal. Utakuta yale nyuma yamenasibiana kabisa kufuatana huko nyuma mpaka kufika kwenye nini? Kwenye amal. Sasa amal ikifanyika, kinachofuata nini? Masharti mawili, ikhlas na mutabaa. Wayajibu ala alabdi ba'da al-ityan bil-amal. Sasa baada ya kuleta ile amal ashaifanya sawa sawa, kuna wajibu mwingine unaomfuata. ويجب على العبد بعد الاتيان بالعمل متوفرا فيه شرط قبوله من الإخلاص والمتابعة أن يحرص على أن لا يحبطه. طيب، kinachofuata baada ya amal uwe na pupa ya kuichunga sasa ile amal isiharibike, ndio kinachofuata baada ya amal. لأن هذا الباب من الأبواب الدقيقة جدا في دين الله جل وعلا، وما أكثر الذين يأتون بالأعمال كما سيأتي إن شاء الله تعالى وكما أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم. Ni wangapi katika huu mlango, ni katika milango dakika jiddan, sio kila mtu huifahamu. Asema wengi katika watu hufanya amal nyingi kubwa. Mtu aweza kufanya amal subhanallah, ukasema angalia subhanallah, mtu amefanya amal nyingi kubwa, kama alivyoeleza Mtume sallam, yatuna bi'a'malin 'azimatin min at-ta'ati yawm al-qiyamati bayda, bimaana zile amali zilikubaliwa nyeupe, mfano wa milima ya Tahama, amthal jibali Tahama au Tihama, fayaj'aluha Allah ta'ala haba'an manthura, sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah ajalia zile amali alizozifanya ni kama vumbi lililopigwa na upepo. Si kafiri huyo, hatuzungumzii kafiri. Kafiri yajulikana, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kafiri tangu hapa ulimwenguni amali yake ikukubaliwa. Hapa yazungumziwa mtu ambaye amekuja na amal baydha, mfano wa milima ya Tihama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fayaj'aluha Allahu ta'ala haba'an manthura. Na hii ni kukuonyesha umuhimu wa mtu kuchunga amali zake baada ya kuzifanya. Liannaha lam tuharraz wa lam tuhma min dukhuli ma yuhbituha, kwa sababu ile amal baada ya kuifanya hakuihifadhi na kuizuia kutokamana na yale ambayo yatabatilisha na kuharibu amali yake.
Fadakhala alaiha ma yuhbituha faja'alaha Allahu jalla fi ulahu haba'an manthura kama dhakara dhalika ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. وروى ذلك ثوبان رضي الله عنه، والحديث أخرجه ابن ماجه في سننه وإسناده ثابت صحيح. Kwa kuwa hawakuchunga zile amali zao, kukaingia ndani yake mambo ambayo yalibatilisha zile amali, Allah akazijalia kuwa kama vumbi lililopigwa na upepo, si chochote, kama alivyoeleza Mtume sallam. Hadithi mpokewa na Thauban na iko katika Sunan Ibn Majah. Fayajibu ala al-abd, fayajibu ala al-abdi sawa, fayajibu ala al-abdi ba'da al-ityan bil-amali متوفرا فيه شرط قبوله من الإخلاص والمتابعة أن يحرص على أن لا يحبطه. Ni wajib juu ya mja baada ya kufanya amal ikiwa imetekelezewa ndani yake masharti mawili ya kukubaliwa, ikhlas na mutabaa, awe na pupa ya kuhifadhi amali yake isije ikaharibika. Wa hadha babun daqiqun qalla man yalijuhu, ni mlango daqiq uliofichika sana, mlango yani wataka utulivu sana kuufahamu, wachache katika watu huingia katika mlango huu. Kama qala Sheikh rahimahullah, wa hadha min aqalli al-ashya'i fi zamanina. Imam Mujaddid wakati wake asema katika mambo ambayo ni wachache katika watu wenye kuyafahamu katika zama zetu ni jambo hili. Fi zamanihi huwa fakaifa fi zamanina nahnu, vipi leo katika zama zetu hizi? Nasallallahu thabata wal afia. فإذا أتى العبد بتلك المراتب فيما يتعلق بما أوجبه الله عليه وجب عليه أن يثبت على ما كلف به وألا ينقص على عقبيه وأن يحذر سوء الخاتمة. طيب، ikiwa mja ameyaleta maratib yote mpaka ya sita, kuna jambo lingine ambalo pia ni wajibu juu yake huyu mja kubakia imara na kuwa na thabat katika kile ambacho amekalifishwa kukifanya. Waonaje wewe mtu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka yote, kisha mwisho wa umri wake akawacha swala, akawacha som, akawacha zaka kwa kukusudia, mbona aisha choka mimi, kumbe ndo mauti yamfuata. Sallallahu alaihi wasallam. Huyu itakuwa kuna faida gani zile amali zote alizozifanya kule nyuma? Innamal a'malu bil khawatim, kuangaliwa kule mwisho. Waweza kumuona mtu, na hii ni lazima wallahi, Muislamu daima amuombe Allah thabat. Waweza kumuona mtu amesimama katika sunna mwanzo, alingania katika sunna, katika sunna, mara ghafla akaanza polepole, mara ghafla akawageukia watu wa sunna, mara ghafla wamuona apiga vita sunna za Mtume sallam, mara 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 yuenda tadarrujan, polepole iwaanguka iwaanguka mpaka ingia katika shimo watu waamini. Wengine waliyadhu billah yartaddun, mtu yuartaddi kabisa toka katika Uislamu. Hili ni jambo lafanyika. Sallallahu thabat, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mja asirudi nyuma na achunge asije akawa na mwisho mbaya. Amuombe Allah ampe thabat mpaka atakapoondoka hapa duniani. بعد أن ذكر الشيخ رحمه الله تعالى المراتب السبعة مجملة على هذا النحو الذي علمت، شرع في ذكرها مرة ثانية منبها على أهميتها بذكر المخاطر التي تنتج عن فقدها أو عدم التحقق بها. فقال رحمه الله تعالى مشيرا إلى المرتبة الأولى وهي العلم بما أمر الله رب العالمين به وأوجبه إذا عرف الإنسان إلى آخره. أسمع baada ya shekhe kutaja hizi martaba saba kwa ujumla kwa namna ambayo umeifahamu, akaanza kuzitaja tena upya moja baada ya nyingine, huku akitanabahisha umuhimu wake na kubainisha hatari inayopatikana likikosekana moja katika haya maratib saba na kutohakikiwa na mja katika ile taa aliyoamrishwa. Kwa hivyo akaanza hapa Kuzungumzia kiishiria martaba ya kwanza, nao ni ilmu ya yale ambayo Allah amekuamrisha. Akaanza na idha arafa al-insanu anna Allah amara bit-tauhid wa naha 'anil shirki, au arafa anna Allah ahalla al-bay'a wa harrama ar-riba, au arafa anna Allah harrama akla mali al-yatim. Akaanza kupigana nini na mifano. Haya tutaanza kuyazungumzia biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.